Jaza hiyo shilingi nilikukopesha 100, I don't even want interest, iwe ni ile ile. Jamaa alitoka kama okay, mama asante, nitaenda kutafuta nijaze hiyo shilingi. Hata wa leo huyo mjamaa hajarudi. Alienda na hiyo 100,000. Okay, maana yake ni nini? Sasa vile Mheshimiwa Chairman amesema, ile bahasha yetu, at least what we have tumeweka kwa mfuko. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi. Sisi wana Azimio la Umoja One Kenya ni juu ya gharama ya maisha imeenda juu zaidi, juu zaidi. Na kwa hivyo kama mtu anaweza kusema ati imeenda chini, hii nadhani I was thinking, Mheshimiwa Sifuna, it must mean that this bottom up thing means you actually unaenda kichwa chini, therefore you don't think properly na miguu juu. I can't understand how else inaweza kuwa gharama imeenda chini, because kama kichwa kiko pande hii and you are upside down, maybe bottom up means upside down. It cannot mean anything else, because all the economic indicators are there. Kenyans are worse off now than even last year. Wacha niwaambie kizungu bwana. And I tell Kenyans, tujihadhari kabisa. Wacha mambo ya KICC where your offices are, or Kenya Pipeline Corporation, which is actually a very important national strategic and security installation. Wacha na hiyo. Wameanza kuuza hewa. What have I said? Hewa ya Kenya, you know there's carbon sink and the climate change negotiations which is now going on in Dubai. Hewa ya Kenya ile carbon sink, misitu yetu, Kenya National Forest Service, and wherever there is a forest, tayari imenadiwa. And look, if you doubt me, and members of parliament, I want to dare you, you have to look at this fresh, look at the Climate Change Act 2023 as amended. Uangalie uona hata hewa yetu inauzwa bila sisi kuulizwa, je, waonaje? Because it is now carbon trading all over the world. Ile ambao hatatoa ushuru wanachukua hiyo, pengine pia watatosha ushuru. If you are not careful, they are going, mnaona vile hata ID, identity card ya mwananchi wa Kenya ndio inasema wewe ni mwananchi wa Kenya, na hiyo unapaswa upate free of charge. Unawezaje ukatolewa ushuru ati ulipe kupata?